Luthuli hata siwezi pitia hapo na gari yangu, sababu itakwaruzwa na matatu na hizo mikokoteni ziko hapo.
Chai. Hey!
God, I told you I want to die.
Nilipitia hapo zamani na Mercedes ikagongwa.
Come again.
Hata inspector aliuliza, sasa hii unakuja naye hapa ya nini?
Chai.
Wahubiri wanakunywa chai hapo na mandazi kama masikio ya ndofu. Na wamama tafadhali, hizo mdomo wachana nayo.
You are under arrest.
Ti bwana yako ameshukuliwa, ameshukuliwa ukiwa wapi?
You are in trouble.
Ti mwanamke mwingine amechukua ukifanya nini? We kama ni mama, tumia anointing yako, ita bwana yako majina kama tano, sweetheart, honey, baby, na ni msee kama mimi.
Who?
Wajua wanaume ni kama watoto wadogo, ukimtaka usilete, usizushe hiyo, atakuua na auwe watoto wako na ajinyonge. We jifanye haujui kitu.
Oh, Jesus Christ.
Wacha kunusanusa hadi gachifu yake. Mwanamke mmoja hapa, ule mkulino wa simu, ako na wasimu, sijui ni mchawi ni nani ule, nilinunulia simu hapa. Sasa Jumapili kumbe anagojeaga watu hapa ije anaomba sadaka. Sasa Jumapili mimi nimetoka hapa, nikitoka sade watu hawalali unless mimi nimesema ulale. Basi akaambiwa sasa ibada imeisha, tokeni. Hey, kaikue guisiana kugoma. Akanipigia simu ati hana tikiti na ametoka Mombasa, na mimi ndio ule Mungu alikuwa amesema ndio mtu mimi natafuta. Angalieni tarai goma hizi.
What is this?
Ati ni Mungu amemtuma. Mungu akutume kutoka Mombasa ukose tikiti.
What?
Mungu akutume ukose kwa kulala.
Yesu!
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Kwani wamama huoni vile wanategesa uso? Nyinyi mafala mnawacha uso anaharibika mpaka umekujana kujana huku. Enda kwa veshi utolewe hiyo ujiga ujiga. Ubaki mwangi.
Kuja hapa uniombe nikufe, nimechoka.
Mimi sina haja ya kuomba Mungu pesa, si anaona vile mimi nazitumia.
I'm from Brazil, so I wanted to greet you from my Brazilian culture. And yeah, my accent is because I'm from Brazil and I've lived in America for many years. So, hi from Brazil.
Ngoja. Speak one word, one word, one word.
In Portuguese.
Don't speak me, don't speak. Sasa siku hizi kanisa ni mpaka pasa na kunywa maji. Wapendwa, wandogo, mtoleeni Mungu. Msimtolee, wachana naye. Wachana naye, usimtolee. Simu ni nzuri lakini ni ya puliza.
Nilikuwa nimefunga yeye, sijui hata amekuja kufanya nini.
Mko wangapi? I have my guest here. I want you to say hi. Where is the South African? Come. You say hi. Come with your baby, your sweetheart. Get hold of her heart. This is Kenya. Yeah. You see, it's Kenya. And
We greet you all in the name of Jesus. We greet the great apostle, Apostle James Nganga, your family,
Amen. No, my wife is here.
your lovely wife, First Lady. We greet you.
My wife.
I would like to ask my wife to say a few words.
Yes.
Hello. I just want to say a brief thank you so much for your hospitality. Since we got here, people have been saying hi to us, loving on us, and thank you so much for your warm hospitality.
Mnaigua kweli? You hear that English? You understand? Kweli mnasikia? Amesemaje? Ai, you. Welcome to Kenya.
I'm from Brazil, so I wanted to greet you from my Brazilian culture. And yeah, my accent is because I'm from Brazil and I've lived in America for many years. So, hi from Brazil.
Ngoja. Speak one word, one word, one word.
In Portuguese.
Don't speak me, don't speak.
Oh. Oh, you want me to speak slow?
Speak slow one.
Oh, slow.
You know Sunday school. Sunday school.
Sunday school. Yes, yes.
Sunday school. A, B, by the way.
Obrigado.
Repeat it now. See it again.
Oh, I was saying that I am from Brazil. And I was saying thank you.
Just wait.
I'm saying that I am from Brazil.
Brazil.
Okay.
Yes.
Go ahead. Now that's good.
So I was saying hi from Brazil.
Nawasalimia kutoka Brazil.
Yes.
That's one. Yeah, that's good.
That's it.
We can understand that.
Thank you.
Thank you very much. Nimeona mtu na miti hapa. Una nini?
Mguu nimepigwa kwa sababu ya usharati. Nilipigwa kwa sababu ya kuhenya.
Kuta kwa bibi ya mtu.
Walinikuta na msichana wa shule.
Shh, kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka. Hizi masikio mbili mmetoboa padi moja au padi mbili. Inamaanisha nini? Huku mmetoboa tatu na upande huu. Inamaanisha nini hizo? Umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa lakini tuliachana na bwana njia ya watoto kukufa.
Sasa hii nguo ina utukufu wa Mungu ama ni ushetani?
Nauliza niko wapi?
Si waulize hawa.
Niko wapi? Nauliza niko wapi? Nauliza niko wapi? Ay, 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 ay. Niko wapi?
Eh?
Niko wapi?
We nani?
Niambieni tu kweli.
We nani?
Gunia yangu iko wapi?
Eh? We nani?
Eh?
We nani?
Mimi ni mjembaji.
Eh?
Mimi ni mjembaji.
Mjembazi. Hata wewe nitakushika. Nitaamulisha mke wako aende achukue sumu akuweke. Nitaamulisha mke wako aende umalaya akuletee ukimwi. Mimi si pastor, mimi si bishop, mimi ni commander. Mabishop mcheze nao, mimi sicheze na mimi. Wale watu wa kwenye Murang'a hawajaona mtu amebarikiwa na Mungu, wanajua tu shetani. Shetani gani? Eh? Sema nitapitia hapo. Ate huyu pastor kanisa yake hata ikafika watu 100 haiwezi fika 1000 sadaka. Haiwezi fika 1000 sadaka. Hebu nipeni 1000. Nipe 1000, give me 1000 quickly. Haraka, lete. Lete pesa wewe. Lete pesa. Leteni pesa. Leteni pesa hata nyinyi. Lete pesa. 1000. Huyu ako anapuliza. Imefika. Aya. Nyinyi mmejaribu. Aya. Huyu ndiye Kasmuel. Huyu ndio yule anakuwa rais. Hey,